Karibu ndugu watazamaji, leo niko hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Nimekuja mbele yenu hapa siku ya leo kuweza kuwapa elimu ya mafanikio, elimu ya kupata, elimu ya kutafutaji wa kimaisha. Siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusu jini kwa ajili ya jini anayeweza kukuletea pesa katika maisha yako, jini ambaye anaweza kuwa ni share partner wako wa kuweza wewe kukuletea mali na kuweza kukufungulia maisha yako yakaenda vizuri. Nimekuja leo siku ya baharini huku, siku ya leo ni siku ya Alhamisi, nimekuja baharini kuja kukupa elimu ni jinsi gani wewe unaweza ukafanya ukiwa mwenyewe hapo nyumbani, ukiwa mwenyewe sehemu yoyote, ili kuweza kuletewa mali na kuweza kuletewa pesa ukiwa hapo hapo ulipokaa. Ukiweza kunifuatilia kwa makini na ukifanya hili jambo kwa utulivu mkubwa sana, utaweza kufanikiwa pasina kwenda sehemu yoyote, kwa sababu kitu cha kwanza ni nia na kitu cha pili ni imani. Utakapokuwa na imani na nia na kile kitu unachokifanya, utafanikiwa kwa uzuri zaidi na utafanikiwa pasina kikwazo chochote. Siku ya leo nimekuja hapa baharini nikupe maelekezo. Kwa sababu gani nimekuja baharini? Niko ndani ya bahari kwa sababu hawa jini wa mafanikio na jini wa mali wanapatikana katika bahari. Ni viumbe ambavyo viko katika bahari. Kwa hiyo unakuja kuomba share, unakuja kumtafuta partner wako kwenye hii bahari ambaye anaweza kukuletea mafanikio na kukupa mali katika bahari. Kwa hiyo wewe kitu cha kwanza cha kufanya ni kuweza kutafuta mavazi meupe. Unaona mimi nilipokaa hapa nimevaa mavazi meupe. Ukishatafuta hayo mavazi meupe, basi ukiwa hata nyumbani kwako, wewe kaa sehemu ya utulivu, tia nia yako ya mambo yako unayoyahitaji. Ukishatia nia siku ya kwanza, siku ya pili utaondoka, utaenda dukani, utanunua ubani, utanunua udi, utanunua na marashi. Utanunua marashi makari, alafu utanunua na hambali 21. Hambali 21 nimeshindwa kuwaonyesha hapa, bahati mbaya siku ya leo sijaya nazo, lakini nenda katafute kaulizie hambali 21, na hambali ambazo utakazotumia wewe ni hambali nyeupe. Jitahidi kununua hambali ambazo kwa watu ambao zile hambali hawajajitumia sehemu yoyote, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukauziwa hambali ambazo tayari zilishafanyiwa matumizi, zikarejeshwa, zikaanza kufanyiwa biashara nyingine. Kwa hiyo utakapoenda kufanya lile jambo utashindwa kupata mafanikio, utashindwa kupata matokeo unayoyahitaji, alafu utakuja kusema dokta, mbona mimi sijapata mafanikio. Kwa hiyo jitahidi kutafuta ambali zilizokuwa sahihi. Nimewaambieni hambali 21. Hambali 21 zile utakapozichukua, chukua, tafuta ungo wako wewe. Tafuta ungo ambao haujatumika na mtu yoyote. Nenda kanunue ungo. Weka zile ambali kwenye ule ungo, hambali 21. Utakapoweka zile hambali kwenye ule ungo, hambali 21, nunua mishumaa mieupe 8 na mishumaa miekundu 6. Choma pale ulipokaa kwa kuzunguka. Jitahidi pale ulipokaa uwe kuna vitu vyenye rangi nyeupe tu, kwa sababu wewe unatafuta nuru, unatafuta mafanikio. Kwa hiyo tunaenda kuchukua mafanikio gizani, tunayaleta kwenye nuru. Kwa hiyo unatakiwa wewe ukae kwenye mwanga. Kwa hiyo utakapokaa kwenye kile vitu, kile kitambaa, washa ule udi na inani mishumaa ile, washa ukiwa umetulia pale. Kaa kwa utulivu kwa muda wa nusu saa, ukifanya, ukiomba mahitaji yako, ukinuia mambo yako unayoyahitaji, kwamba mimi nahitaji niwe na mafanikio ya kiwango hiki, labda mimi nataka nimiliki kitu hiki, labda mimi nahitaji kitu hiki. Basi hapo utakapozungumza hayo maneno, unaomba kwamba jini wewe ninakuita katika tawara hizi, ili uje kuwa partner wangu, ili uje kuwa rafiki yangu, ili kuja kuwa mwenzangu, ili chochote nitakachokuwa ninakuomba wewe uwe mwenye kunitekelezea, uwe mwenye kunifanikishia. Ina maana kwamba unamuomba yale mahitaji unayoyahitaji wewe. Ina maana unapoomba pale katika sehemu umewasha ule ubani, baada ya hapo unalala. Siku ya Jumatano au siku ya Alhamisi au siku ya Jumatatu ni siku, kumbuka, Jumatano, Alhamisi na siku ya Jumatatu ndio siku ambazo wewe inatakiwa utoke. Baada ya kufanya hicho kitu unatoka sasa kuja kumwita, kumchukua partner wako kwenye bahari huko. Utakapofika kwenye bahari, kando ya bahari, toka hatua 7 kwenda kwenye maji. Utakapokuwa na ukiwa hapo unakuwa umevaa nguo zako nyeupe.
Utakapokuwa umevaa zile nguo zako, kaa hatua 7 kutoka nchi kavu kuingia baharini. Na maana wewe mwili wako, mavazi yako yale yanatakiwa yawe yamelowana maji, kwa sababu unakuja kumpokea yule partner wako, yani mwenza wako wa biashara ambao ni mjini mwenye heri. Utakapofika pale, inatakiwa uweze ukafumba macho ukiwa unaangalia baharini ndani. Utakapofumba macho unanuia mambo yako tena unayoyataka kama yale uliokuwa umeanuia usiku ulioamkia siku ya jana wakati unafunga safari yako kuja baharini. Utakapokuwa unanuia tena kwa mara nyingine yale, unakaa kama nusu saa. Kuna ishara inaweza kukutokea pale. Ile ishara itakayokuwa kukutokea pale isikuogopeshe, kwa sababu katika kufumba macho unaweza kukuta kuna maajabu yakakutokea aina yoyote. Usiwe na shaka. Na hata kama ishara yoyote isipokutokea wala usiwe na shaka, kwa sababu wewe utakuwa umewakilisha ujumbe wako, utakuwa umewakilisha maombi yako na utakuwa umesikilizwa. Utarudi nyumbani. Utakaporudi nyumbani, itabidi uzunguke ile nyumba yako. Uwe umepanga, uwe umefanya nini. Unachukua mchanga kila kona ya nyumba, pembe nne za nyumba. Utakapochukua zile kona za nyumba katika pembe nne, utaenda utachukua mchanga wa njia panda saba. Njia panda saba unachukua mchanga. Ukishachukua mchanga unakuja. Alafu baada ya hapo unasimama nje ya mlango. Ukishasimama nje ya mlango wa nyumba yako, kile kivuli chako unachokiona kwa mbele yako, unachukua mchanga mguu wa kulia na kushoto kwenye kivuli. Yaani mchanga unauchota kwenye kile kivuli chako kinachokuonekana mbele yako. Unachota mguu wa kulia na kushoto, alafu unachota na kwenye utosi wa kichwa chako. Ule mchanga unachanganya mchanga wa njia panda saba na mchanga wa njia na mchanga wa pembe nne zile za nyumba. Ukishachukua unaenda kuweka kwenye chombo chako wewe ambacho wewe umekiandaa kwa ajili ya kuletewa zawadi na huyo mwanajini ambaye umemuomba. Utaweka mchanga kwenye kile chombo. Baada ya kuweka mchanga kwenye kile chombo utafunika. Utafunika. Ukishafunika ina maana utakichukua kile chombo utakiweka sehemu tulivu ambapo ulipokuwa umetandika vile vitambaa vyako. Ukishaviweka unawasha mishumaa sita ile. Ukishaweka mishumaa sita, unafanya tena maombi yako kwa mara ya tatu kama yale uliofanya siku ya kwanza na ya pili uliofanya ukiwa baharini, kuomba mahitaji yako yale unayoyahitaji. Basi ukishafanya hivyo, wewe lala, pumzika, nadhani usifungue pale. Kaa ndani ya siku 7. Baada ya siku 7 rudia tena kile kitendo. Ina maana pale baada ya hapo unaweza ukafungua ukaona kama utakuwa umeletewa zawadi uliokuwa umehitaji wewe, umehitaji nini. Au kabla wakati unafanya hicho kitendo unaweza ukasikia sauti yoyote imekuja, au unaweza ukasikia maelekezo, kwa sababu unakaa siku 7 zile siku 7 utakuwa unaletewa njozi na ndoto na yule mwanajini, ni kitu gani cha kufanya, ni maandalizi gani ya wewe kujiandaa kupokea lile rasilimali na ile zawadi na yule partner wako ambao umeenda kumuomba. Kwa hiyo kama katika haya uliyoyafanya kuna changamoto zozote, kuna jambo lolote hujalielewa, nipigie simu yangu nikupe maelekezo zaidi au nikueleweshe. Nadhani umenielewa. Fuatilia kwa makini hatua kwa hatua niliyokuelekeza, utaona mafanikio. Au nipigie simu namba 0784 994048 kama kuna sehemu una changamoto hujaelewa vizuri, na kama kuna sehemu utapata ufumbuzi. Hili swala wamefanya watu wengi na wamepata mafanikio na wamenipa shukrani. Na wewe kama utafanya hiyo utapata shukrani. Usisite kunipa majibu yangu uliofanikiwa. Basi kama kuna ushauri nitakuelekeza. Nashukuruni sana, na endeleeni kunifuatilia na endeleeni kunisikiliza vipindi vyangu na kupata elimu. Hakuna kwenye nyakati hizi ambaye ataendelea kuwa maskini, kwa sababu zile zama tulizokuwa tunaishi za kizani, hakuna vyombo vya habari, hakuna taarifa za kupeana, zimeshapita. Sasa tunawapa elimu za nyie kufanikiwa sehemu yoyote uliopo na sehemu yoyote unaweza ukafanya na ukafanikiwa. Haina haja ya kutoka wewe kwenda kwa mtaalamu, haina haja ya kwenda sehemu kutafuta tiba. Unaweza ukafanikiwa na mambo yako yakaenda vizuri. Karibuni sana. Mimi naitwa Dr. Chikalamoto, ni mganga wa tiba za asilia, na endeleeni kunifuatilia ili muweze mkaweza kusaidika popote mlipo. Asanteni sana.